Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Hapa kinachofanyika ni ujenzi wa kuweka sakafu jengo la kanisa la Vuka Yordani. Askofu Elibariki Sumbe awaongoza washirika wa kanisa la Vuka Yordani katika ujenzi huu wa nyumba ya Mungu. Watu wamekuja kama mtu mmoja, wakishirikiana kwa umoja wao, wakiongozwa na Askofu Elibariki Sumbe.
Nikutakie kila la heri, nikutakie baraka za Bwana, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe.
I wish you all the best, the blessing of the Lord.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Msingi wa kanisa umeharibika kwa sababu watu wamemkataa Roho Mtakatifu asiwe kiongozi.
The foundation of a Christ church on the world were destroyed because people rejected the Holy Spirit.
Kwa sababu Mungu alimwachilia Roho Mtakatifu kwa kanisa ili kanisa liwe na nguvu ya kulinda hata watu ambao hawamjui Mungu.
Because God sends the Holy Spirit to the church, so the church may have the power to protect even those that they do not know God.
Tangu Agano la Kale
From the Old Testament,
Mungu alimwachilia Roho Mtakatifu kwa baadhi ya watumishi aliokuwa amewateua ili kuliongoza taifa pia.
God released the Holy Spirit to the servants that he appointed so they may help the church of Christ.
Ndio maana tunasoma tena na tena katika vitabu vyetu vya Biblia ya kwamba baadhi ya wafalme walikuwa wanakwenda kuuliza kwa manabii na watumishi wa kweli wa Mungu ambao walithibitika juu ya nini kifanyike kwa ajili ya nchi, nini kifanyike kwa ajili ya vita mbalimbali vilivyokuwa vinatokea, na Mungu anawapa majibu na ushindi unatokea.
That's why we read again and again in our Bibles that there are some kings or presidents in the Old Testament. They went to ask things from God by using the prophets and the true men of God. And they were given answers on what to do when battles happen in the countries.
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya kanisa akiliongoza kanisa,
So once a Holy Spirit is in the church, leading the church,
kanisa linakuwa na uwezo wa kuamua hatima ya maisha ya watu, hatima ya nchi, hatima ya kila jambo.
the church become have a power to be able to have a decide on what to happen on the life.
Hata kama kuna vita
Even if there be have a battle of fighting is going on,
popote, vita vya aina vyote duniani,
anywhere that battle may happening in the world,
kanisa likielewa kile ambacho Mungu aliwapa,
if church understand what God have given them,
ndio wanaamua hatima ile vita iendelee au isiendelee kwa kumuuliza Mungu, na Mungu anawaelekeza nini cha kufanya, na baada ya hapo naona Mungu ananyamazisha kila kitu.
is them going to decide for the battle to either continue or stop, because they're going to ask God and God going to tell them what to do.
Hata ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 13 mpaka wa 18, ukiendelea kusoma mpaka 22, jinsi ambavyo wana wa Israeli kupitia mfalme wao vita vilipoinuka, jinsi ambavyo Mungu aliwaongoza na wakashinda vile vita, sio mara moja wala mara mbili.
The Bible readers understand this is written in the book of Deuteronomy, but also we see how Israelites, God instructed them when battles were taking places.
Kanisa kukosa kukaa na Roho Mtakatifu
A church lacking Holy Spirit,
linabaki kuwa na kilio kama watu wasiomjua Mungu.
it will remain in the crying out like as people that don't know God.
Ndio maana tutaangalia jinsi ambavyo Mungu anasisitiza sana watu wamgeukie yeye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu awajaze, awaongoze, maana ndio kiongozi wa kanisa,
That's why God was insisting for people to turn back to God and to receive the Holy Spirit so God can lead them through the Holy Spirit.
maana yeye ni mlinzi wa kanisa.
Because He is a protector of the church.
Haleluya.
Hallelujah. Spirit.
Utendaji wa Mungu unakuwa rahisi wakati yeye anakuwa kiongozi wa kanisa.
The performance of God becomes easy once He is the leader of the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Miujiza inafanyika kwa Yesu, Mungu ndio anaifanya. Kwa hiyo ukimtii Roho Mtakatifu, kile anachokuongoza, utendakazi wa aina yote unakuwa rahisi Mungu akifanya kupitia wanadamu.
Miracles comes from Jesus. He's the one performing them. So once you listen to the Holy Spirit, He comes easily to perform the miracles.
Ndio maana watu wengi leo hawataki kutenda kazi pamoja na Mungu.
That's why most of people, they don't want to walk with God today.
Watatendaje kazi pamoja na Mungu wakati wamemkataa Roho Mtakatifu?
How will they walk with God while they have rejected the Holy Spirit?
Ndio maana wakiona mtu anatenda kazi pamoja na Mungu wanaanza kusema au ni mafrimasoni ama ni maadui ama ni mapepo, kwa sababu wao wenyewe hawana Roho Mtakatifu wa kuwashuhudia ndani yao.
That's why when they see a person walking with God and the miracle happening, they start asking themselves if either that person is depends on Freemason, because themselves they did not believe in Holy Spirit.
Kwani kitu cha thamani ambacho Mungu amekitoa alafu watu wanakikataa? Sasa wewe unaishije? Unatakaje? Unataka Mungu akutembelee namna gani?
It's a very value thing that God has sent into human, but human reject it. And how do you want God to help you?
Mwambie mwenzako ina gharama lakini inalipa.
Tell your neighbor it have a cost, but it pays.
Usimkatae Roho Mtakatifu Bwana.
Do not reject the Holy Spirit, my friend.
Kila anayempenda Mungu, Mungu anataka akae na Roho Mtakatifu Bwana.
Whoever loves God, God wishes for that person to dwell with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu si mali ya dini fulani,
Holy Spirit does not belong to the religions.
sio mali ya taifa fulani.
It's not a position of a country.
Roho Mtakatifu ni mali ya Mungu, ni Mungu mwenyewe ndani ya wanadamu.
Holy Spirit is God Himself, is God in humans.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mambo ambayo Mungu amenifundisha juu ya Roho Mtakatifu. Vitu hivi utakavyovielewa kabisa,
Once you understand these things completely,
utakuwa na shauku ya kumtaka Mungu kama watu wanavyokuwa na shauku ya kutaka hela.
you have a desire to seek for God as how people have desire to have money.
Na ukiwa na shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu na akija ndani yako, nataka nikuambie hivi, hela itakuja ndani yako, uzima utakuja ndani yako, afya itakuja ndani yako,
And let me tell you, once you have the desire to welcome the Holy Spirit, you're going to see money, you're going to see wealth, you're going to see life in your life.
na mateso yataondoka kwako,
And persecution going to disappear from your life.
magonjwa yataondoka kwako.
Sickness going to disappear from your life.
Utakapoelewa mafundisho haya ambayo Mungu amenipa,
As you're going to understand the teaching that God has given the man of God,
taabu na mikosi itaondoka kwako.
trouble and tragedy going to disappear from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko tayari?
Are we ready?
Utendaji ama kazi za Roho Mtakatifu.
This is the work of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu
When a Holy Spirit is in a person's heart,
ana uwezo wa kutoa furaha mahali hapana furaha.
he has the power to give joy where there is no joy.
Roho Mtakatifu huzuia mauti ambazo zimekusudiwa na kuzimu.
Holy Spirit, he stopped the death that hell intended to perform.
Ziwe zimekusudiwa kwenye familia ama kwa mtu ama kwa kanisa.
It is in the family or some people or in the church.
Roho Mtakatifu huleta heshima kwenye maisha ya mtu.
The Holy Spirit, he brings respect to a person's life.
Na watu waliokuwa wamekosa heshima,
There are some people that didn't have respect before or they were not worthy before.
lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu
But because of the Holy Spirit, he gives them honor.
anawapa heshima. Na waliokuwa hawajasoma,
And the ones that they're not educated,
lakini watu hao wakakaa vizuri na Roho Mtakatifu,
but those people dwell well with the Holy Spirit,
wakapata heshima kubwa
they get a very big honor because of that Holy Spirit to be in them.
kwa sababu ya huyo Roho Mtakatifu kuwa ndani yao. Haleluya.
Hallelujah.
Angalia watu ambao walikuwa hata hawana elimu, hawajasoma, lakini walikuwa na nini ndani yao ambao kikageuka hata wasomi wakawafuata.
See the people that were not educated, but they have something very value, made the people that were educated turn and they listen to them.
Matendo ya Mitume sura ya 4
At the book of Acts chapter 4,
ule mstari wa 13, alafu tutasoma na ule mstari wa 8 kwa wale wanaoandika.
let's read 13, verse 13, and then we're going to go back to verse 8.
Biblia inaandika mstari wa 13 inasema,
The Bible says in verse 13,
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
so when they see the courage of John and Peter,
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa,
While they understand that these people, they're not educated or they don't have any knowledge, they were amazed.
wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
They understand that these people, they are together with Jesus.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, hata kama hana elimu,
When a Holy Spirit is in somebody's heart, even if that person is not educated, because it's God in a person,
maana ni Mungu ndani ya mtu, ni Emmanuel pamoja na mwanadamu.
it's Emmanuel with humans.
Angalia ule mstari wa 8 hapo juu.
See verse 8.
Anasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi Bwana.
He said, then Peter was filled by Holy Spirit. Please clap for Jesus for this.
Hawa watu hawana elimu wala maarifa. Biblia inasema walikuwa wapiga makasia tu wakitafuta maisha kule baharini
These people, they do not have education or knowledge. They were just fishermen.
kwa ajili ya kupata kipato cha chakula, samaki.
To afford life, they were just fishermen.
Lakini ghafla Mungu akawa anawatumia kwa namna ya ajabu, watu wanashangaa, mbona hawa watu tunawafahamu, hawana elimu wala maarifa, hawajui tunawafahamu kabisa.
But immediately these people were turned by God, and God was using them until other people were wondered. We know these people, they are not even educated.
Walipojadili mwisho wakajua, ni kwa sababu wako pamoja na Yesu.
Once they converse by that and they understand at the end, is that these people, they have Jesus.
Ninaomba uwe pamoja na Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
So I ask you to have Jesus in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Na walikuwaje pamoja na Yesu na wakati Yesu alishakufa akafufuka akaenda mbinguni?
How did it happen, these people to have Jesus while Jesus died and rose and he went to heaven?
Mstari wa 8 unasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu
Verse 8 says, is then when Peter was filled by Holy Spirit, he told them,
akawaambia, enyi wakubwa wa watu
you are leaders of people
na wazee wa Israeli.
and elders of Israelites.
Yuko pamoja na wasomi wa ajabu, matajiri wa ajabu. Sikiliza, Petro yuko katikati yao. Kwani kwa sababu amejaa Roho Mtakatifu, amejaa Mungu pamoja naye.
Hallelujah. Peter was with people that were educated, people with wealth. But when he was talking, they were listening. Why? Because he was carrying Jesus in his heart.
Roho Mtakatifu humsaidia mtu kunyenyekea.
A Holy Spirit help a person to humble himself.
Bila Roho Mtakatifu utanyenyekea kimwili na si kiroho.
Without Holy Spirit, we're going to humble himself by pretending.
Kuna miji ya watu iliyokataliwa sana.
There's some people's homes that are being abandoned or rejected.
Nakuta kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyo ndani ya mtu, miji ile huwa inakubalika tena,
But you find when that person have a Holy Spirit, receive Holy Spirit, people start to respect or to receive those homes.
inaanza kupata tena heshima.
They start to have value or to have honor.
Kwa hiyo nataka nikuambie uwe na shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu,
So I want to tell you, just have a desire to seek for Holy Spirit.
maana sio mali ya mtu wala ya dini, ni mali ya Mungu aliye hai.
Because he is not somebody's position, it's God's position.
Roho Mtakatifu huondoa umaskini
Holy Spirit take away the poverty in people's lives.
kwenye maisha ya mtu. Hivyo najua hiyo, unaweza ukasoma sana
Do you understand that? You can be educated, and that is a blessing thing.
na hilo ni jambo la baraka sana. Unaweza ukajifunza kila namna, hiyo ni jambo la baraka sana,
You may have knowledge about everything, it's a blessing thing.
lakini haina garanti kwamba wewe unakuwa tajiri.
But it does not guarantee that you'll be a rich person.
Biblia inasema utajiri na heshima naam viko kwangu. Kwa nani? Kwa Mungu aliye hai.
The Bible says wealth and respect is with me. To whom? To the living Father.
Ukiwa na Roho Mtakatifu anabadilisha maisha ya mtu kutoa maskini kumpa utajiri.
Once you have the Holy Spirit, he changes life from poverty to be rich.
Hii ndio misingi ambayo adui alikuja kuiharibu kwa kanisa la Kristo.
This is a foundation that the enemy come to destroy the church of Christ.
Alafu kanisa la Kristo ambalo la kiroho likaonekana kama ni watu maskini ambao wanaenda hayo makanisa ni watu wanaolialia ambao wamekosa, hawana mbele wala nyuma.
And people start seeing the churches of Christ, they're very poor people as they cry all the time. They're very poor, they carry poverty.
Nataka nikwambie, watu watakaokubali kwa mioyo yao kutembea na Roho Mtakatifu, urithi wa baraka na utajiri na heshima unarudi kwa kanisa.
I want to tell you, once you listen and receive the Holy Spirit, the wealth that comes from God, that is blessing, respect, and honor, is going to follow you.
Na maneno haya mzee yatatimia kwa kasi kuliko unavyofikiri kwa akili yako.
And this word's going to come to pass in a very speed way.
Huondoa maskini.
He takes out poverty from people.
Wakorinto wa pili sura ile ya 8
2 Corinthians chapter 8. Chapter 8, verse 1 to 3.
mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutasoma ule mstari wa 5.
And we're going to jump to verse 5.
Tena ndugu zangu, na waarifu kwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Then, my brothers, I'm informing you about the churches that were given the people of Macedonia.
Anaposema makanisa ya Makedonia, maana yake anaeleza juu ya watu Waliokuwa wako chini ya makanisa hayo ni wanadamu wa damu na nyama kama mimi, ambao Yesu Kristo alikuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
When he speaks about the church of Macedonia, he speaks about people that were under these churches that Jesus left them behind.
Ni sawa eh?
Is that okay?
Angalia mstari wa pili, anaelezea maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao.
While they were tested according to their poverty and their joy,
Na wingi wa umaskini wao ulikuwa mwingi.
and the poverty was very much in them.
Hapa inatajwa maskini au utajwi?
Is it poverty mentioned or not?
Lakini wako ndani ya kanisa, wamejaa Roho Mtakatifu.
But they were in the church. They were filled by Holy Spirit.
Nini siri yao ambayo ikafanya wawe kuwa matajiri?
What was the secret that made them to be rich people?
Twende tusome pamoja.
Let's read together.
Anasema umaskini wao ulikuwa mwingi,
It says their poverty was very much on them.
ulioongezea utajiri wa ukarimu wao.
That increases the wealth of their kindness.
Waliongezewaje utajiri huo?
How did that wealthness was increased in their lives?
Mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba
Verse 3. Because I am telling you that
kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao,
by their power and more than their power,
kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
by their own willing, they offered their things.
Angalia ule mstari wa 5.
See verse 5.
Tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu.
Then they do this, not as we thought.
Angalia siri iko hapa.
See, the secret is here.
Bali kwanza, sema kwanza, walitoa nafsi zao kwa Bwana.
But first, it says first, they sacrifice their souls to the Lord.
Bwana anawakilishwa na nani chini ya jua?
Who does represent the Lord under the sun?
Na Roho Mtakatifu.
By the Holy Spirit.
Kwa sababu neno la Mungu linasema, Yesu aliwaambia wanafunzi wangu, inabidi mimi niondoke ili nimwambie Baba amlete msaidizi, Roho wa kweli.
The word of God says, Jesus told his disciples that I must go to ask the Father to send a true helper.
Yeye Roho huyo atawafundisha na kuongoza katika yote na kuwakumbusha.
And this Spirit is going to teach you to everything that you're supposed to go to.
Kanisa la Makedonia walikuwa wanampenda Mungu, lakini wamejaa umaskini.
The Church of Macedonia were loving God, but they were filled by poverty.
Kwa hiyo Makedonia, kanisa hilo,
So Macedonia's church,
walitoa kwanza nafsi zao kwa nani?
they gave first their souls to God.
Kwa hiyo Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akawamiliki.
So God, by the power of the Holy Spirit, he reigned over them.
Na alipowamiliki Roho Mtakatifu,
And when Holy Spirit reigned over them,
ndipo akaanza kuonyesha njia za kupata utajiri.
then he started showing them the way to have wealth.
Ndio maana anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na ule mstari wa 18,
That's why the Bible says in the book of Deuteronomy chapter 8 verse 8,
inasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri.
I'm the God that give you the power to be wealth.
My God. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna nguvu inayokuja ndani ya mtu kumhamisha kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri.
In the Holy Spirit, there is a power that gives a person the power to come from poverty to go to the wealth side.
Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu
Because the Holy Spirit, when he's in a person's heart,
huelekeza ni kwa namna gani mtu anaweza kutoka kwenye umaskini.
he instructs on what ways a person can come out of poverty.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu,
When the Holy Spirit is in a person's heart,
hata kwa watumishi walioitwa juu ya agano ambalo wameitiwa,
even to the servants that were appointed for the vows that were given,
unapong'ang'ana kazi yake ni kukuelekeza namna gani ya kufanikisha juu ya kazi aliyokuitia.
the Holy Spirit comes to instruct you on how to bring prosperity in the work that you were appointed.
Ukitaka heshima, watu wa kuheshimu, wadogo kwa wakubwa na kila kitu, na ufalme wa giza wa kuheshimu, kaa na Roho Mtakatifu.
If you want everything to give you respect, the kingdom power and the people, young and old one, just dwell with the Holy Spirit.
Hebu sema amina Bwana.
Say amen.
Mshangilie Roho Mtakatifu.
Please clap for Holy Spirit.
Aliye na kiu,
To ever who is thirst,
wewe uliye na shauku,
to you that your desire,
pokea Roho Mtakatifu.
receive Holy Spirit.
Pokea nguvu za ujazo wa Roho Mtakatifu.
Receive the power of the filling of Holy Spirit.
Pokea udhihirisho wa kunena kwa lugha
Receive the approval of speaking in tongue.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Wewe uliyesikia sauti ya Mungu kwa shida, Roho Mtakatifu atajaa ndani yako, Utaelewa waziwazi.
To you that you heard the voice of God in difficult moments, now you're going to feel it and you're going to hear it transparently.
Wengine watapata ufunuo wa namna ya pekee kwenye mioyo yao juu ya neno la Mungu.
Some of them, they're going to get another new understanding in their heart about the word of God.
Wengine watainuliwa leo katika ulimwengu wa roho kuwa manabii.
Some of them, they're going to be elevated today in the spiritual realm to be prophets.
Wengine wanainuliwa kuwa manabii.
As uplifted to be prophets.
Roho ya ushauri wa ajabu inaingia ndani yako.
This power of counseling is in your life.
Kuna watu wana huduma ya uzee wa kanisa, inainuliwa roho ya ushauri wa ajabu.
The people with the calling of being deaconess, the spirit of counseling is being aroused in you.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu kanisa.
Receive in Jesus' name, church.
Raitabashitaramalota.
Yes.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Mwambie niko tayari Bwana.
Tell Lord, I am ready.
Yes.
Deal.
Mwambie niko tayari, nimekungoja muda mrefu.
Tell him I am ready. I have been waiting for you for a long time.
Jesus. Wewe mwambie haja ya moyo wako ajae ndani yako, mateso hayo mengine yataondoka.
Just tell God, my desire is to have you, and the rest will be taken away.
Yes. Jesus. Bwana anashuka na wingu lake
God is coming down with his clouds
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye Bwana wa kanisa.
by the power of Holy Spirit. And he's a master of the church.
Yeye ndiye alifia kanisa,
He's the one died for the church.
alikufa msalabani ili alipate kanisa, ili awapate wana wa Mungu, ili awapate watenda kazi.
He died on the cross so he could get the church. So he could get the children of God. So he could have people to walk with him.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Rata masanda rito.
Oh yes, Lord.
Naona wito wa mtu unaitwa upya.
I see somebody's calling is being called again.
Anasikia sauti ya pili akiitwa upya.
He's hearing a second voice to be called once again.
Na hiyo hatua anayepelekwa upya, naona Mungu anakuja kukuongezea kiwango cha kiroho
And that step that you're taking, God is coming to elevate you.
ili uweze kupita mahali ambapo usingeweza kupita.
So you may have a way through to the place that you couldn't pass before.
Kwa jina la Yesu pokea.
In Jesus' name, receive.
Kwa jina la Yesu pokea.
In Jesus' name, receive.
Jesus.
Yes.
Najua moto umeshuka kila eneo.
The fire of Christ is everywhere.
Bwana anaambia nimeshuka mwenyewe.
God says he have come down himself.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Kuna mtumishi alizuiliwa na wachawi muda mrefu, wakafanya kitu kibaya kwenye ulimwengu wa roho, wakatoa sadaka. Watu wanapitaga kwenye kanisa lako, wakikaa siku mbili tatu wanaondoka, siku mbili tatu wanaondoka. Bwana anaambia nafanya jambo jipya juu ya mtu huyu, napigana upande wake.
God is fighting.
Uwezo wa Roho Mtakatifu na kuongezea nguvu ndani yako.
God is fighting on the behalf of a certain servant of God that witchcraft have been done, you see different things and bad things in the church.
Jesus.
People are fighting, and after some time they disappear. God is elevating you and is bringing and is fighting on your side.
Waliufuta wito wako, Mungu anasema naurudisha tena kwa kiwango cha juu.
They deleted your calling. God is restoring it in a very higher level.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Bwana anakujaza na Roho Mtakatifu na unafunguliwa huo mkono wako uliokuwa na shida miaka mingi.
Lord is filling you with the Holy Spirit, and the hand that you have been struggling with, God is setting you free.
Unafunguliwa.
You are being opened.
Unafunguliwa macho yako.
Your eyes are being opened.
Unafunguliwa macho yako.
Your eyes are being opened.
Ule upofu unaondoka.
The blindness is disappearing.
Wengine wataona waziwazi kwenye maono yao sasa.
Some of them, they're going to see the vision very transparent at this moment.
Unapewa kuona waziwazi.
You're given to see things transparently.
Wengine wanaomba lakini wanaongozwa kuomba. Wanaona vitu vinakuja vinatoka, vinakuja, unaomba, unaletewa na hichi, unaletewa na hichi. Endelea kunena kwa lugha. Wewe endelea tu, endelea tu.
Some of them are praying and they feel the instruction of the Holy Spirit on the prayer that they are doing. Just keep on speaking in tongues, keep on praying.
Jesus.
Yes.
Unahamishwa.
You're being shifted.
Unahamishwa kwenye ulimwengu wa roho.
You're being shifted spiritually.
Unainuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
You're being elevated in spiritual realm.
Vipawa vinaachiliwa.
Talents have been released.
Kibali kinaachiliwa.
Favor have been released.
Uzima unaachiliwa.
Life have been released.
Nguvu inaachiliwa.
Power have been released.
Baraka zinaachiliwa.
Blessing have been released.
Jiachilie kwa Mungu aliye hai.
Just release yourself, ease yourself to the Lord.
Usiogope, hata kama umeketi, hata kama umepiga magoti, hata kama umesimama, jiachilie kwake Baba.
Even though you're standing or sitting or kneeling down, just lose yourself to the Father.
Leo ni siku yako, asikupite wewe.
Today is your day. Do not let anything to pass you.
Na kila kifungo utakisikia leo kimeondoka, maana yeye ameshuka mwenye kufungua vifungo.
And every bondage today is going to disappear because the master of delivering people from bondage is here today.
Asante Bwana kwa Roho wako Mtakatifu.
Thank you, Lord, for your Holy Spirit.
Asante Bwana kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu
Thank you, Lord, for the power of the Holy Spirit
zinazoumba upya na kuinua watu wako.
that you recreate your people and elevate them.
Kuna vitu ulioumizwa nyuma vinafutwa. Kadri unavyojaa Roho Mtakatifu, kuna vitu kumbukumbu mbaya zinafutwa. Yale mambo ambayo umekataliwagwa yanaondolewa.
Rejection and bad memory, as the Holy Spirit fill your heart, those things will be taken away.
Omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Usiogope, omba, achia kinywa chako, omba, omba, omba.
Do not be afraid, do not be scared. Release your tongue and pray.
Kuna watu walioharibiwa uchumi wao kwa njia ya sadaka pasipo wao kujua. Ninaona Mungu anapita na Roho Mtakatifu anapokujaza anarekebisha na kukutenga na mlango ule ambao umeharibu uchumi wako.
There's some people, God is separating them from the offerings that destroy their financial.
Wale walioharibiwa utumishi wao, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Naona unafikishwa mahali na utumishi wako unarudishwa,
To the ones that they are calling, they were once destroyed. Now allow yourself to speak in tongue, because by that way God is restoring your calling.
na kiwango cha wale wengine vinapandishwa.
And I see some people also are be elevated from the level they were before.
Mungu aliyekuita anaona kiwango chako kinapandishwa,
The God that called you, now he's elevating your level.
huduma yako inapandishwa.
Your calling will be elevated.
Kutoka leo utakuwa wa ajabu na ladha yako itakuwa ya tofauti kwenye madhabahu ambayo Mungu amekupa.
From today, you'll be a different person and you have a different test to the altar that God gave you.
Utamwona Mungu akisema nawe kwa njia nyepesi,
You see God talking to you in a very easy way.
na furaha yako itakuwa kubwa sana.
And your joy will be big.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Unatengwa na hayo mateso yaliyokaa miaka mingi, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka juu yako.
You're disconnected with the persecution that have been tormenting you for a long time because the Holy Spirit is filling your life.
Yeye anenaye kwa lugha hasemi na mtu, anasema na roho yake juu ya Mungu.
Whoever speaks in tongue, he does not talk to other people, but he's talking to God.
Jitarabashika rika baitarabashi. Ulikatishwa tamaa muda mwingi, ulikatishwa tamaa na maajenti, maana waliona kile ulichopewa na Mungu, walikukatisha tamaa, walikukatisha tamaa.
You were discouraged by agents that they saw what you were given by God.
Wale ni maajenti.
The agents, do not be afraid.
Usiogope, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena.
Rise again. Rise again. Rise again. Rise again.
Roko masha jaka jaka reka jeka ramasho. Bwana anaambia wamekupinga sana, kuanzia leo hawatakupinga, watajileta wenyewe, watakaa chini yako, watakusikiliza, hawatakupinga tena. Rito satabashika.
God says, I rejected you for a long time, but now they're going to come back to you. They're going to dwell before you and they're going to listen to you.
Wengine walitupiwa roho za mauti kwenye miili yao, wakaugua muda mrefu na hawakujua wafanye nini.
Connect yourself.
Bwana anaambia ameshuka na hiyo mauti inaondoka. Anakupa raha nafsini mwako, hiyo mauti inaondoka.
That death is gone because some of them, they were thrown the power of death and you didn't know what to do. Now God is passing through your life and that death is disappearing in Jesus' name.
Kama hujampa Yesu maisha, ni vizuri ukampa Yesu maisha yako,
If you have not given your life to Jesus, it's better that you do that.
ndipo ataambatana na wewe kila eneo.
That's when he will follow you everywhere.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I love you
ninakupenda, maana wewe umenipenda kwanza.
because you loved me first.
Nakuja mbele za uso wako,
I come before your face.
naomba unisamehe dhambi zangu
I ask you to forgive me my sins.
na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Delete my name from the book of judgment.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Wash me with your precious blood that was shed on the cross.
Niokoe sasa, uwe mwokozi wa maisha yangu kutoka leo.
Save me now. To be the savior of my life from today.
Asante kwa kunisamehe.
Thank you for forgiving me.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Nimeokoka sasa.
I am saved now.
Mimi ni mali yako milele.
I am your property.
Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you.